Bali angalia foleni.
Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini, yakiwemo maeneo ya vivutio vya utalii, mamlaka husika zinawakumbusha waongoza watalii wote kuchukua tahadhari ya kutosha wakati wote wanapokuwa katika maeneo hayo.
Madereva wote wanaotumia hizi barabara endelee kuchukua tahadhari, wasipime maji kwa macho. Kama hana uhakika, ni bora achukue tahadhari zote, kwa sababu wakati mwingine mvua unakuta inanyesha maeneo ya nyanda za juu, katika maeneo ya Kenya, maji yanateremka kuja huku Tanzania huku chini. Kwa hiyo maji yanakuwa ni mengi. Unaweza kukuta hapa mvua haijanyesha, lakini huko juu mvua zimenyesha, maji yanaongezeka. Kwa hiyo ni sehemu ambayo lazima tuweze kuchukua tahadhari zote, tuhakikishe kwamba hakuna madhara yoyote yanaweza kutokea wakati mtu anapokuja kuvuka katika eneo hili.
Tazama, dereva huyo angeweza kuwa mvumilivu kidogo tu, maji yapungue na aendelee na safari yake. Lakini ona sasa kinachoendelea.
Wageni bado wako juu. Wageni bado wako juu. Wageni bado wako juu.
Mimi nafikiri tukiweza kusimamia sehemu kama hizi, kuweka madaraja ya juu hapa na Olduvai kubwa, tukaweka madaraja ya juu, hata mambo ya low season tutaachana nayo, kwa sababu hiki kipande hapa wakati wa mvua huwa magari yanakwama hata masaa 2 mpaka 3 hapa, na gari ya Abercrombie imeshawahi kuchukuliwa na mafuriko hapa, wageni wamechoka kusubiri masaa 4, wakamwambia guide wao tunaomba tupite kwa sababu tunafanya nini hapa. Walipopita tunajua tuna watu ambao wana umri mdogo sasa hivi kwenye hii kazi ya utalii. Sasa maamuzi yake ya kijana yakawa mbele zaidi, akasema ngoja nijaribu kupita hapa, gari ikaondoka hiyo.
Baada ya hilo changamoto ya Abercrombie kutokea, tulipanua, nafikiri kama mnakumbuka vizuri, tuliomba bulldozer TANAPA ikakaa hapa likafanya kazi kubwa.
Ndio.
Sasa hii bahati nzuri tuna hizo facilities zote. Kwa hiyo tutajiandaa kwa train huu mto ili maji yaweze kupita kwa haraka na kwa urahisi.
Je, kwa muda mfupi tukisubiri hiyo barabara ya kudumu, je, hamwezi mkaja mkatengeneza hapa ili maji yaweze kupita, mkaleta hata mauli matatu upande wa pale na pale mbele, ili barabara inuke sasa, mtu anapokuja siingie.
Tunachokifanya kutokea changamoto kama hiyo ni kupanua eneo hili ili maji yaweze kupita kwa haraka na kwa wepesi, kuruhusu magari kupita. Watumiaji wa barabara wasisubiri muda mrefu sana.
Shime kwa waongoza watalii wote kuwa makini hasa katika maeneo ya vivuko na madaraja. Hii ni Kadoshi TV, always on time.